Yanga oye! Asanteni sana. Haikuwa rahisi kufikia haya mafanikio bila wanachama wetu. Tujipigie makofi wote kwa pamoja. Ndugu wanachama, hii safari sio nyepesi. Miaka 5, baadhi yetu tukiwemo kwenye kamati, na baadaye miaka 4 tukiwa kwenye kamati ya utendaji, tumeweza kuleta mataji 16 ambayo mmeyaona mbele yenu. Tutupie macho kule mwisho, kuna mataji kule yamekaa. Mataji yale yote yameletwa na uongozi ambao mliuchagua miaka 4 iliyopita. Nichukue fursa hii kuwasimamisha wajumbe wa kamati ya utendaji wote, tuwashukuru kwa kuwapigia makofi kwa kazi nzuri walioifanya. Naweza kukaa. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, ukiachilia mbali jukumu ambalo mmetupa la kuleta haya mataji, lakini tulianzisha pia miradi mbalimbali. Moja katika huo ni Yanga Soccer School. Tulianzisha programu hii Disemba mwaka jana na tukaizindua, tukawaalika wazazi wawalete watoto wao kwa ajili ya kuja kupata fursa ya kufundishwa mpira, na hii ni hatua mojawapo kuelekea kujenga academy ya klabu ya Young Africans ambayo itakuwa ya kisasa yenye mfumo mzuri. Tulianza na hii hatua, na nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wazazi wote ambao wameleta watoto wao Yanga Soccer School. Najua kuna wanachama wetu wengi ambao wana watoto wenye vipaji. Nitoe wito sasa kuwaleta kwenye shule yetu ya Yanga Soccer School ili kuweza kuwapa nafasi watoto wetu kujifunza, lakini pia kuna fursa mbalimbali ikiwemo udhamini, na kuna fursa nyingine kubwa ya kuwakilisha timu yetu ya Young Africans kwenye mashindano mbalimbali na pia kuwakilisha taifa letu la Tanzania. Tukiwa na muda mfupi tu wa miezi 6, watoto hawa wameiva na tukawaingiza kwenye mashindano ya under 13. Nichukue fursa hii kuwapongeza watoto wetu ambao walitubeba na kufanya klabu yetu ya Yanga under 13 kuchukua ubingwa wa taifa kwenye mashindano yaliyoandaliwa na Federations. Niwaalike kwenu watoto under 13 Yanga Soccer School wakiwa na taji lao mkononi sasa. Tusimame tuwapigie makofi watoto wetu. Hongereni sana watoto wetu Yanga under 13 wakiongozwa na mwalimu wao Haitham. Haitham, you're doing a good job. Hongera sana. Wana Yanga, leteni watoto wenu. Hao watoto muda mfupi ujao watakuwa mashuhuri sana kwa ubora wa elimu tuliokuwa nao. Makombe yale yanakwenda kuwekwa pale kwenye kabati letu la uongozi ambao uko madarakani, na leo huenda kawa ni siku yao ya mwisho. Naweza kukaa ndugu zangu. Ukiachilia mbali under 13, tuliweka jitihada kwa timu zetu za under 17 na under 20. Vijana wetu wa under 17 na under 20 wamefanya vizuri sana, na niseme sasa tuliweza kuweka jitihada tukamleta coach Badru ambaye ni mtaalamu wa hizi youth development. Yeye pamoja na benchi lake la ufundi wamefanya kazi nzuri sana. Na niseme kwenu, jana siku ya Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 8 2026, Young Africans under 17 walitawazwa kuwa mabingwa wa mashindano ya chini ya umri wa miaka 17 kwa mwaka 2026. Niwaalike watoto wetu under 17 kutuletea taji hili mbele ya wanachama wa Young Africans. Karibuni sana, karibuni. Sio tu hivyo, pamoja na kuchukua ubingwa huu, watoto wetu hawa walituheshimisha. Mmoja wao alikuwa ni golikipa bora wa mashindano akiwa na clean sheet 7 kati ya clean sheet 10. Naomba tusimame tafadhali, tuwape nguvu watoto wetu hawa.
Mnaoona mbele yenu ni Young Africans Under 17 wakiwa wamebeba taji lao. Lakini nichukue fursa hii pia kuwatangaza watoto wetu wawili ambao walifanya vizuri sana. Goalkeeper wetu wa Under 17 alikuwa goalkeeper bora wa mashindano akiwa na clean sheet 7 katika michezo 14. Lakini mchezaji wetu ambaye alikuwa ni sehemu ya timu aliweza kuwa top scorer akifunga goli 20 katika mechi 14. Naomba nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana technical staff. Coach Badru, thank you very much. You are doing a good job. Naamini una kazi kubwa ya kufanya mbele na tunahitaji watoto hawa by default waje kucheza Yanga, lakini malengo makubwa ni kwenda nje kwa ajili ya kupata nafasi ya kucheza kwenye vilabu vikubwa zaidi. By default waje kucheza Yanga. Nawashukuru sana na nawatakia kila la heri. Na nichukue fursa hii pia kusema timu yetu ya under 20, tunaweza kukaa tafadhali, tunaweza kwenda. Vijana wetu wa under 20 kwa mara ya kwanza katika msimu huu wameweza kucheza fainali ya under 20. Haijawahi kucheza under 20 fainali ya mashindano haya. Kwa hiyo kuna improvement pia kwenye timu yetu ya under 20, na ni kutokana na jitihada za technical staff chini ya Coach Badru ambaye anavinoa vikosi vyote viwili kwa pamoja. Tunao jitihada kubwa ya kuleta walimu watakaosaidiana na Coach Badru kwenye msimu unaofuata kwa ajili ya kuweka nguvu kwa ajili ya hizi youth development zetu ambazo tunaanza kuona mwangaza zikiendelea kufanya vizuri. Baada ya kusema hayo, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, timu yetu ya Yanga Princess haijafanya vizuri sana. Najua kuna changamoto mbili tatu, na nikiri ya kwamba hatujafanya vizuri kwa sababu hatujaweka jitihada kubwa kwenye kuisupport hiyo timu. Tuliona tuweke balance kuifanya iendelee kushiriki mashindano, lakini jitihada kubwa tuweke kwenye hizi timu zetu, na mmeanza kuona matunda, na nataka niwahakikishie muda si muda tutaweka jitihada kwenye Yanga Princess na siku moja watatuletea taji hapa la ubingwa wa mashindano ya wanawake. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kamati ya utendaji, niwashukuru sana wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kwa kutuunga mkono katika kipindi hiki cha miaka 4. Lakini kabla sijafunga, kiachilia mbali under 13 ya watoto wetu, under 17 ambayo umeiona na under 20 ambayo imefikia hatua ya fainali. Msimu huu kwangu nauona ulikuwa msimu mgumu kuliko misimu yote iliyopita. Kumekuwa kuna changamoto nyingi za kimpira. Mimi naamini kuna changamoto ambazo saa nyingine zinakuwa nje ya uwanja, tumeweza kukabiliana nazo, lakini changamoto inapokuja uwanjani tunapata ugumu wa kuona msimu kuwa mgumu. Na msimu huu tumepata changamoto nyingi ndani ya uwanja. Moja, sajili ambazo tumezifanya hazijatupa thamani ile ambayo tunastahili. La pili, tumepata majeraha ya wachezaji wetu muhimu na kuwakosa kwa kipindi kirefu cha msimu. Mwaka huu hatutaki yale yaliyotukuta mwaka jana. Tumefanya usajili kama tulivyofanya ambao mmeuona, kuwapa watoto wa Kitanzania wa kwetu nafasi ya kuitumikia klabu ya Young Africans, lakini pia kwenda kuchagua wachezaji bora wanaotoka kwenye mataifa yao watakaotupa matokeo. Niwaambie binafsi yangu, sijawahi kuwa na msimu ambao nilikuwa sifurahii kuzitazama mechi za Yanga kama msimu uliopita, na naamini Yanga wengi mmepitia hiyo hali. Nasema msimu huu yaliyopita basi, hatutajirudia tena. Nataka twende viwanjani tukisupport timu yetu, na wakati tunafanya hivyo, wale watoto uwanjani pale na wachezaji bora tuliowasajili watupe kile ambacho Young Africans imekizoea. Si tumezoea mpira raba. Mwenyekiti wangu Alex Mgongolwa anafahamu utamu wa burudani ya Yanga. Nafikiri miaka miwili iliyopita tulikuwa tunatamani mpira usiishe, refari akionyesha bango la dakika 5 za ziada watu wanakasirika kwamba tukitoka hapa tutakwenda wapi. Lakini msimu uliopita tulikuwa tunatamani mpira uishe, si ndivyo? Hatuwezi kukwepa ukweli kama tunataka kuhudumia jambo.
Hatukuwa tuna msimu mzuri uliopita, na naamini panapo majaliwa msimu huu tutarudisha furaha na burudani tulioizoea wanayanga. Kuelekea kwenye msimu unaofuata na sajili ambazo tumeshazitangaza, na niwahakikishie bado hatujafunga dirisha la usajili. Kuna nafasi ya kusajili tena au kuongeza thamani ya mchezaji mmoja. Kabla ya kusema hayo ya msimu unaofuata, nachukua fursa hii sasa kualika mataji ambayo tumeyapigania kwenye msimu huu. Tulialikwa Rwanda kwenye mashindano ya Rayon Sports Cup. Naomba sasa nilete kwenu taji la Rayon Sports Cup 2026 2025 ilifanyika Rwanda. Karibu sana. Hapana. Taji hilo kama mnavyoliona, vijana wenu walilipigania, tukalibeba msimu uliopita. Asante sana. Tuliweza kuanza msimu kwa taji la Ngao ya Jamii. Nililete kwenu taji la Ngao ya Jamii 2025. Karibu. Kuna taarifa moja ninayo hapa. Asante sana. Kuna taarifa moja ninayo, lakini hii taarifa haijanifurahisha sana. Hivi mnaweza mkaamini kuna mtu kaiba Ngao ya Jamii 2025? Wakati tukiwa tunasherehekea paredi yetu ya msimu huu, kuna mtu akapata fursa akaiba taji la 2025. Kwa bahati nzuri taji hili limetengenezwa hapa Tanzania na Mtanzania mwenzetu. Tumewasiliana na mamlaka husika, watatutengenezea taji hilo na watatupa kama replica. Lakini kama kuna mtu analo, jamani, turudishieni taji letu. Taji linashindaniwa uwanjani, taji haliibiwi. Asante sana. Katika msimu wa 25-26 NBC kulikuwa kuna ugumu kidogo, na kama nilivyosema, kwa changamoto ambazo tumezipitia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweka historia ya kushinda NBC kwa mara ya 5 mfululizo. Tujipigie makofi wanachama wa klabu ya Young Africans kwa mafanikio haya. Naomba niliite sasa taji la NBC la 2026 25-26 ambalo litaingia ukumbuni hapa, na kwa heshima na taadhima tusimame kwa kuweka rekodi hii, wanachama wa Young Africans. Asanteni sana, tunaweza kuketi. Taji la 5 linatupa fursa ya kwenda kutafuta taji la 6 kwenye msimu ambao unakaribia kuanza. Na kwa kazi ambayo tumeshaanza kuifanya ya kupika chakula kwa ajili ya msimu unaofuata, panapo majaliwa inshallah tukikutana hapa next year tutaleta taji letu la 6 na kuweka historia ambayo hakuna mtu ameifikia. Ndugu wanachama wa Club Young Africans, speech yangu imebeba mambo mengi, mwangaza wa wapi tumetoka katika kipindi cha miaka 4 na mpaka hapa tulipofika. Nashukuru tena kwa kamati ya utendaji kwa kunipa ushiriki mkubwa, ushirikiano mzuri, nawashukuru sana. Nawatakia kila laheri katika uchaguzi ambao tunakwenda kuufanya. Panapo majaliwa, basi mkiweza kurudi, mkirudi wote nitafurahi zaidi. Lakini pia najua kuna wajumbe wazuri wako huku ambao na nyie mmepata nafasi ya kuisoma klabu yenu na kuijua klabu yenu.
Na kuweka dhamira ya kutaka kuisaidia klabu yenu. Nawaomba wanachama wa Young Africans nipate pia nafasi ya kufanya na wanachama wengine wapya katika nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji. Ni haki ya kila mmoja katika taasisi yetu, katika klabu ya Young Africans kuchagua na kuchaguliwa, na nataka niwaambie wote ni wanachama wa Young Africans, na mimi kwa nafasi yangu kama rais wa club nitafanya kazi na yoyote mtakayemchagua. Asiwaambie mtu kwamba injinia ana watu wake. Mimi sina watu wangu. Watu wote ni wa Young Africans, na kila mmoja ana haki ya kugombea na ana haki ya kuchaguliwa. Sijawahi kuwa na kundi wala sijawahi kuwa na makundi. Na nikiwa kama kiongozi wa taasisi nimewatreat wa viongozi wenzangu, wajumbe wa kamati ya utendaji, kwa heshima na hadhi ya kila mmoja anayostahili kama mjumbe wa kamati ya utendaji. Na hiyo ndiyo thamani inayotufanya tumeishi pamoja miaka 4 bila kusikia mkwaruzano wala kugombana. Na naamini watakaokuja watakuja na spirit hiyo hiyo ya kuunga mkono jitihada za klabu ya Young Africans. Ndugu wanachama, biashara tunaiendesha ya mpira wa miguu ni biashara ya ushindani. Tunapaswa kuwa kitu kimoja tukiwa ndani ili tukashindane tukiwa nje. Hatupaswi kuwa washindani ndani ili kupunguza nguvu zetu. Tukitoka nje tutakuwa tumeshapoteza nguvu za kupambana na washindani wetu. Na hii ndiyo principle ya uongozi wa Young Africans. Tuwe wamoja ndani ili tujenge nguvu ya kuleta mataji yale ambayo tunayaona pale. Kwa hiyo viongozi mnaokuja, mje na spirit hiyo. Asije mtu akafikiria tunatakiwa tugombane sisi ili kuwa kiongozi bora. Tunatakiwa tushikamane ili kuwa na nguvu ya pamoja ya kufikia malengo yetu. Kwa kusema hayo, namaliza speech yangu kwa kuwashukuru wote. Niwashukuru wazee wetu, baraza la wadhamini wametuongoza vizuri. Niwashukuru pia kamati mbalimbali ambazo zimeshirikiana nasi, kamati ya mabadiliko, kamati ya katiba na sheria, kamati ya uchaguzi ambayo sasa itashika hatamu, na kamati ya mashindano ambayo pia imefanya vizuri katika kipindi chote. Kwa kusema hayo, nawashukuru sana. Yanga bingwa.